Ndobandola ni rafiki yangu ambaye tulikuwa tunafanya biashara nyingine, lakini tukawa tumekutana na hizi biashara za mtandao au network marketing. Ndio kwa mara ya kwanza. Hasa wazazi wetu sisi, mama yangu ni mwalimu na mama yake na Ndobandola vile vile, kama yupo popote pale alipo, mwalimu simama tukuone. Sisi hawa mama zetu wote ni walimu. Okay, sasa tulipoanza kufanya biashara tukadeclare, sisi ni watu wachache ambao tulideclare katika maisha yetu. Tulikaa tukafikiria, tukaona mama zetu ni walimu, baba zetu, baba yangu mimi ni fundi mizani, baba yake na Ndobandola amestaafu miaka mingi iliyopita. Mwambie mwenzako kujichunguza. Mwambie tena kujichunguza. Sisi tukajichunguza, tukasema hivi, sisi tutakuwa ni kizazi pekee katika familia zetu na ukoo wetu ambao tutavunja laana ya umaskini. Okay? Kwa hiyo tukajitoa mwanga, tukasema kuanzia leo sisi tumeamua kuvunja cycle ya umaskini katika familia yetu. Sasa Ndobandola nikamwambia, kipindi hiki tumekutana naye chuo kikuu pale. Nikamwambia Ndoba, hebu angalia baba na mama wanavyoishi. Angalia mama yako ni mwalimu, mama yako ni mwalimu, hebu angalia kwenye ukoo wetu ulipo. Tukaona kwamba asilimia 99 ya watu wote katika familia zetu ni walimu, wanafanya kazi, wanalipwa mshahara, wanapata kiinua mgongo, maisha yao ni mazuri, wanaweza kusomesha watoto, lakini hawana maisha ya kifahari. Na sisi tulikuwa na ndoto kubwa sana. Tukatafakari tukasema hivi, kama baba zetu na mama zetu wanaishi maisha haya, maana yake kuna kitu wanakosea. Tukaamua kubadilisha hicho kitu. Na ukibadilisha kitu katika familia yako, maana yake lazima upate resistance. Mwambie mwenzako resistance. Okay. Tulipoamua kuwa wajasiriamali kwa mara ya kwanza, tukaanza kusikia sauti. Nadhani hizo sauti ambazo kama wewe leo unataka kuwa mjasiriamali kubadilisha maisha yako katika familia yako utazisikia. Sauti ya kwanza inasema kwamba sasa wewe, mama zetu wako hapa. Sasa mshahara wapi sasa? Sasa vipi kiinua mgongo itakuwaje? Sasa sasa jamii itakuchukuliaje? Biashara huwa zinafeli. Okay? Hizo ni sauti ambazo tulikuwa tunaambiwa katika familia zetu. Baba yangu na mama yangu hawana makosa kwa sababu na wao walifundishwa hivyo. Okay? Kuna kitu kimoja nasema hivi, ukitaka kujua dunia inaenda wapi, angalia vijana wanafanya nini. Maana yake sura za hapa, haya ni mapinduzi. Maana yake hapa wote ni vijana. Unajua kwa nini? Kwa sababu dunia inakoelekea vijana wanajua. Okay? Sasa mimi na Ndobandola tukaamua kuwa wajasiriamali kwa mara ya kwanza. Sisi tulikuwa na resistance kubwa sana. Zaidi ya miaka 5 tunahangaika, hatuna hela ya kula wala hatujui tunavaaje. Tulikuwa tunavaa nguo mbaya. Hatupendi tunaovaa. Tulikuwa maskini nje ila ndani sisi ni matajiri. Kama kuna yote hapa ambaye ni maskini nje ndani tajiri apige kelele hapo. Kama kuna yote huyu ndani nje anaonekana maskini ndani tajiri apige tena kelele hapo. Sasa naongea na huyo mtu leo. Naongea na huyo mtu leo kwa sababu mimi nilikuwa hivyo miaka 8 iliyopita. Nilikuwa sioni uwezekano katika maisha yangu, lakini kuna kitu, kuna ndoto kubwa ambayo nilikuwa naiona. Nilikuwa siishi kutokana na watu wanavyoona nje, nilikuwa naishi kutokana na ninachokiona katika roho yangu. Kuna watu humu ndani ambao wanaona watakavyokuwa, lakini kwa nje hawapo. Ile picha ambayo haionekani lakini unayo katika roho yako, hiyo ndio unatakiwa uwe nayo. Katika miaka hiyo nilikuwa nikirudi nyumbani, mama yangu alikuwa ananipigia simu, ananiambia shida zake, siwezi kumsaidia chochote. Naambia mama, mimi sina hela, biashara zangu sijafanya vizuri, sina mshahara mama, bado sasa hivi na invest bado kwenye biashara. Okay, kama mzazi alikuwa anapata hofu kwamba sasa inakuwaje? Mbona biashara nyingi zinaenda? Mbona rafiki zako wamesoma wamefanikiwa? Mbona wanaonekana na magari? Wewe vipi? Okay, kuna kipindi nilikuwa nalia, mimi nalia, mimi nitatoka lini? Nilikuwa nashangaa, naona watu wanawapeleka girlfriend zao out kuwalisha baga sijui au achana na baga, baga ni kubwa sana, kumlisha chips ya shilingi 2500. Mimi sina hiyo hela 2500. Lakini ukikaa mbele yangu mimi nilikuwa naongelea nini? Nilikuwa naongelea mimi nitakuwa milionea. Mimi ni tajiri. Mimi nitavunja rekodi. Mama yangu anajua. Nimeanza bado sina chochote, namwambia kwamba nitakuwa tajiri mimi, nitavunja rekodi. Mama akawa ananiambia hivi, wewe mbona unataka kuwa tajiri haraka? Kama kuna yeyote huko anataka kuwa tajiri pole pole apige kelele. Okay. Kama kuna yeyote huko anataka kuwa tajiri haraka apige kelele. Dunia sasa hivi tunaweza kuvunja rekodi. Sasa nataka nikupe mfano wa sisi tulivyokuwa. Nataka nikuonyeshe katika picha ambayo utaielewa. Picha hiyo tunaita Bongo Flava na muziki ambao unaonekana wa thamani sasa hivi, zamani ilikuwaje?
Hiyo ndiyo historia ambayo nataka nikuunganishe na biashara ya mtandao katika soko la Afrika. Okay? Mwaka 1992, 93 walitokea vijana. Hawa vijana wakatamani kuwa wanamuziki. Wakaanza kukopi nyimbo za kina Tupac, wakawa wanaimba. Hawa vijana walikuwa wanaonekana hakuna chochote wanachokifanya. Walikuwa wanaonekana ni hamna kitu. Lakini baadaye, baada ya miaka mitatu, mwaka 1995 wakatokea watu wakina Sugu. Hiyo ni miaka 24 iliyopita. Mzazi kipindi hicho mwanao alikwambia, mimi nataka niwe msanii, niimbe kama Sugu. Unamwona mwanao, kitu cha kwanza ni mwehu, pili atakuwa ni muhuni, tatu anavuta bangi, kama ni binti nne huyu atakuwa ni malaya, hana vision. Okay? Katika hicho kipindi sasa Bongo Flava ikaanza kupanda na kupanda na kupanda. Baadaye serikali ikaanza kuiona kwamba hapa kuna watu ambao wanaweza kuingiza hela. Lakini miaka 10 tu mambo yamebadilika. Sasa hivi tunao wanamuziki ambao wanamiliki TV na redio. Katika muziki ule ule ambao miaka 24 ulikuwa ni muziki wa wahuni. Sasa hivi hao watu ndio watu wa maana katika jamii. Wana matangazo makubwa na unawaadmire, na kuna wazazi ambao wanataka wawe kama wao watoto wao sasa hivi. Okay? Lakini vile vile mwaka huo huo 1997 kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania kampuni ya kwanza ya biashara ya mtandao ilikuja. Kampuni hii ilitokea katika bara la Marekani. Ilipofika hapa, wazee wetu walijiunga katika kampuni hii. Kipindi hicho, ngoja nikuonyeshe historia kidogo ili uelewe kwa nini tupo hapa leo. Miaka 89 iliyopita tasnia ya biashara ya mtandao ilianza rasmi. Kampuni ya kwanza jina lake ni gumu kidogo hapa, sina haja ya kuitaja, lakini ilianza kwa sababu kulikuwa kuna mtikisiko wa uchumi duniani, inaitwa Great Depression, zaidi ya miaka 89 iliyopita. Kampuni hii ilipoanza ikapata resistance kubwa sana, lakini nataka nikuonyeshe hii kampuni ya kwanza ambayo kuja Afrika, ambayo imekuja miaka 24 iliyopita, ilianzishwa Marekani zaidi ya miaka 58 iliyopita. Imekuja Tanzania baada ya kukaa Marekani zaidi ya miaka 39. Si mnanielewa? Okay. Kwa kama kampuni ya kwanza imekuja Afrika, imekuja Tanzania baada ya miaka 24 iliyopita, maana yake kuna vitu vifuatavyo. Kwanza, kampuni hii, kwa sababu kampuni zetu hizi huwa ni za kushirikishana, sio hivyo? Ilipokuja hapa Afrika, maana yake kampuni hii haikuwa na bidhaa ambazo zinaendana na Afrika wa kawaida. Okay? Kampuni hii ilikuwa haina, kiingilio chake ni kikubwa sana tofauti na Mwafrika wa kawaida. Umenipata? Kwa hiyo wale watu waliojiunga mwanzoni walikuwa wanatutengenezea njia ya mafanikio sisi ambao tunafanikiwa sasa hivi, kwa sababu hakuna walichokipata, wakaona kwamba ikatokea myth sasa kwamba kampuni hizi ni upatu, watu walioanza ndio watapata hela. Okay? Kama vile kwenye Bongo Flava tu, si ndio hivyo? Kwenye Bongo Flava vile vile mtu, kwa sababu ilikuwa vieleweki, kitu kirahisi cha kusema ni kwamba wahuni hao. Umenipata? Lakini tatizo lilikuwa katika mfumo wa biashara ya mtandao. Tatizo lilikuwa katika mfumo wa biashara ya mtandao katika soko la Afrika. Kampuni zilikuwa haziji, hazifiti katika soko hili. Sasa baada ya miaka kama vile 10 hivi, kampuni ya BF Suma ikatokea. Okay? Kampuni ya BF Suma imekuja kutatua changamoto moja ambayo watu wengi hawaioni. Mwambie mwenzako nimeamua kuona leo. Mwambie tena nimeamua kuona leo. Kampuni hii imekuja kutatua changamoto katika bara la Afrika. Ndio maana kuna kitu hapa kinaitwa soma hii We Care Africa. Kampuni ya biashara ya mtandao ya BF Suma imekuja inafiti Afrika. Kwanza ina bidhaa ambazo zinaendana na Afrika kwa kawaida. Hiyo ni moja. Pili, mtaji wa kuanza ni mdogo sana. Bila shaka mnasikia kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna kampuni ambayo inafanana na hii yetu, watu wanatafuta hela nyingi, wametoa hela nyingi. Kiongozi amesimama hapa amesema mtaji wa kuanza biashara ni shilingi 46,000. Nani hapa akipoteza 46,000 ataona ametapeliwa? Apige kelele? Hapana, sio hivyo. Kwa kampuni ya BF Suma inafiti katika mazingira ambayo mtu wa kawaida anaweza akavunja rekodi. Sasa nataka nikupe siri ya mwisho. Siri ya mwisho ni hapa. Kwa nini sisi vijana wadogo hapa tunaingiza hela nyingi? Okay? Kwa nini vijana wadogo hapa tuko hapa mbele tunavunja rekodi? Kwa sababu zifuatazo. Haya unayoyaona miaka mitatu ijayo yatakuwa ni zahama. Mwambie mwenzako zahama. Itakuwa ni balaa, sema balaa. Tulikuwa hatuna uwezo sisi wa kuileta kampuni katika bara letu. Bara la Afrika kampuni zilikuwa zinakuja hazifiti katika soko lake, sio hivyo?
Kwa mara ya kwanza kampuni ya BF Suma inatoka Afrika inaenda kwenye mabara mengine. Okay? Ina bidhaa ambazo zinagusa Waafrika wengi wa kawaida. Maana yake humu ndani mtu wa kwanza ambaye kwanza BF Suma, niseme sio wa kwanza lakini anayeingiza hela nyingi ni Ibrahim Chenza yule kijana. Okay? Ibrahim Chenza hana timu nje ya Tanzania. Halo? Tujiulize, Ibrahim Chenza akiwa na timu nchi 10 kitatokea kitu gani? Ni mafuriko, sio hivyo? Maana yake baada ya miaka 5 au 3 kuna watu humu ndani sasa natoa prophecy. Okay? Roho wa Mungu ameniingia, natoa prophecy. Okay? Na prophesy. Na prophesy. Kuna watu humu ndani watakuwa wanaingiza milioni 200 kila mwezi. Kuna watu humu ndani watakuwa wanaendesha magari ambayo wasanii na wacheza mpira wanaendesha. Kuna watu humu ndani watakuwa wanawapeleka mama zao kwenye sehemu ambazo marais wa nchi kubwa wanaenda. Hiyo ni prophecy. Kwa nini? Kwa sababu tuna market share kubwa. Maana leo tuko hapa Afrika, tuko hapa Tanzania nchi 7, tuko hapa nchi 7 tu Afrika. Tujaenda nchi nyingine wala bara nyingine. Kuna watu wanaingiza hela wanaendesha range hapa. Na ni vijana chini ya miaka 30. Sasa jiulize, tukienda nchi nyingine, maana yake kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa market share, mwongeza kwa market share. Maana yake kama Chenza ana timu Tanzania tu, maana yake akiwa ana timu nchi 10 kinatokea kitu gani? Hicho kilikuwa hakiwezekani miaka 5 iliyopita au 10 iliyopita. Haiwezekani kwa sababu kampuni zote zinakuja kwa ajili ya soko, zimeshatoka huko, zimefanya kazi sana huko. Sio nipata. Kwa hiyo sasa kama wewe huu ushuhuda unakuhusu, simama. Ushuhuda wa utajiri. Kama unataka kuwa tajiri, simama. Nataka niguse mtu mkono hapa. Nataka niguse mkono, nataka nitoe ushuhuda, nataka nitoe ushuhuda. Sasa kwa mara ya kwanza kuna uhaba wa fursa kule nje, watu wengi hawajui wafanye nini. Okay? Tunaambiwa wimbo ule ule na tunajua huo wimbo sio kweli. Tunaambiwa kwamba wewe huwezi kumnunulia baba yako gari la milioni 15 kwa sababu hujasoma. Wewe huwezi kufanikiwa kwa sababu ni mwanamke tu. Wewe kwa sababu hujui Kiingereza. Wewe kwa sababu sijui kabila lako kabila fulani. Sasa leo kwa watu waliosimama ambao wana imani, natabiri umilionea katika maisha yenu. Natabiri kuvunja rekodi katika maisha yenu. Natabiri kugawa pesa kwa maskini kama Wahindi wanavyofanya.